Raila Odinga wameongoza viongozi na wabunge kutoa risala zao za rambirambi kufuatia kifo cha mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo aliyeuawa kwa kupigwa risasi katika mzunguko wa jumba la kuhifadhia maiti la City. Rais Ruto akiwataka polisi kuchunguza nani alitenda ukatili huo, huku Odinga akimtaja kama kiongozi jasiri ambaye aliuawa kinyama. Mbunge huyo alipelekwa na gari lake hadi hospitali ya Nairobi jana usiku alipothibitishwa kuwa amefariki na mwili wake kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee Funeral Home. Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo, mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi Amin Mohamed pamoja na wabunge walikusanyika katika chumba hicho cha kuhifadhia maiti cha Lee Funeral Home hapo jana usiku walipokemea mauaji hayo na kuomboleza na familia.
That the perpetrator of this particular murder is known, and there is a way of violence that is creeping up in Homa Bay politics that must be tamed by law enforcement authorities. It has ended up ending in a life gone of a member of parliament who is a servant of the people.
We would want to assure the public that we will have an expedited investigation process so that we get to the bottom of what actually took place. I would want to appeal for calm, particularly to the people of Kasipul, who has lost a leader who has represented them for many years.
And he left, I think, barely 30 minutes before he met his death. So we would like to ask the police to investigate this matter thoroughly and share with Kenyans as fast as possible what happened to our colleague, Honorable Ong'ondo Were.
Na katibu